Na Yesu asifiwe. Haleluya. Tumeweza kumsikiliza vizuri sana mchungaji, ametoa ufafanuzi wa A mpaka pale herufi ya Z ilipoishia. Sasa labda nirudi moja kwa moja kwenye maelekezo. Mimi kwangu hakuna tatizo lolote. Tukikubaliana aje afanyiwe ibada ya kuagwa pale HD kanisani, wala hakuna tatizo kabisa, itakuwa njema. Amen. Lakini pia sasa hapo narudi kiutaalamu. Nje hapo mimi ni daktari wa binadamu, sawa? Binadamu anapokuwa kuna vifo vya aina mbili tunaweza nikasema kwa haraka. Unakufa kwa kutoa damu nje na mwingine anakufa kwa kutoa damu ndani, internal bleeding. Sasa yule kwa maelekezo niliyoyapata, niliwasiliana na mchungaji wangu wa kanisa la Mbagala, branch ya Mbagala, alipita kwenye eneo la tukio, alikuta damu ni nyingi sana zimetapakaa pale chini, akakuta mpaka na wigi lingine limetoka liko pembeni. Sasa wakati anapita hakujua kama ni mshirika au ni ndugu yetu mwimbaji wa Injili, hakujua. Yeye anakaa Kisemvule, huyo mchungaji ambaye yuko kanisa langu pale Mbagala. Sasa kwa utaratibu, mwili ambao una majeraha hautakiwi kuachwa kwa madakika kadhaa kwa sababu ya kiutaratibu. Ingekuwa ni internal wala haina shida. Lakini sasa majeraha kama unavyofahamu yakikaa siku ya kwanza nini shida hasa. Na sidhani kwa sababu sijamuona, lakini nyinyi mmepata nafasi ya kumuona. Ningeomba pastor usiogope kuzungumza.
Amen.
Sisi ndo wanafamilia wenyewe na sisi ndo mababa wa kiroho ambao ndo wa mwisho hapa duniani, hakuna mwingine.
Amen. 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 Amen.
Tueleze chanzo cha ajali yake kama unafahamu scenario ya tukio.
Mm.
Nilipomuuliza askari polisi alinipa maelekezo tofauti. Nilipomuuliza OCD wa kituo kile alinipa maelezo tofauti. Kwa hiyo baada ya kuuliza waliokuwepo kwenye tukio, baada ya kumtuma mchungaji kupeleleza zaidi, maelezo yake yakawa tofauti. Sasa ningeomba kama imepatikana scenario nzuri, tujue chanzo cha ajali cha ndugu yetu.
Amen.
Alafu baada ya hapo, kama uliuona mwili, maelezo ni wazi tu, kavunjika ama kaharibika sana, kuagwa haiwezekani kwa kisheria.
Amen.
Kama mtu ameharibika sana, huruhusiwi hata kuchukua picha zake na ukaziposti katika hali ya uharibifu.
Yes. Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Kwa hiyo je, tutaaga picha?
Yeah.
Sasa kama tutaaga picha, kwa nini tutumie distance, umbali, umati unaenda kuaga nini picha? Tunaposema kuaga mwili, manake tuone mwili wake, sura yake ni yeye ama siye. Kama unavyofungishwa ndoa, huwezi kuambiwa bwana huyu chukua, mfunue muangalie. Kwa nini tunasema mfunue muangalie? Maana hamjui, anamjua. Amen.
Amen.
Kwa sasa lengo letu tuangalie mazingira yale unayaonaje, ili kama kuna utofauti basi nipewe maelekezo.
Amen.
Namba ya mawasiliano ya Amana ninayo, niweze kuuliza wanasemaje mwili fulani.
Amen. Amen.
Nadhani lazima mlifungua faili, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo tujue kama je, huyu mtu anaweza kaagwa kwa masaa kadhaa. Atasema sisi hayo nje uwezo, hii kali sio nzuri, ameharibika sana. Kama ameharibika sana tujue, mtupe scenario hiyo mchungaji.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen. Kwa habari ya majeraha, ndugu yetu ameharibika sana, yaani ameumia ni kichwa, huku kote hamna jeraha lolote.
Ameharibika sana kichwa. Huyo atakuwa alikaa mlangoni sasa.
Alikaa huku, yani maana dereva alipindulia bajaji ile alikokaa yeye.
Upande wake.
Yeye ndo akaenda kupiga kichwa. Kwa hiyo kichwa hiki sehemu ya hivi hakuna, hapa pote palibonyea, pameingia ndani. Kwa hiyo pakawa pana ubongo tu na vitu vya damdamu. Kwa hiyo hiki kimebaki upande, nacho kimevimba, kimetoka nje. Kwa hiyo huwezi ukamtambua kama ni yeye.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuaga kwa hali ya kuaga haiwezekani.
Kwa kutazama ni ngumu. Sawa.
Kwa hiyo kwa sababu niliingia na mdogo wangu hapa, ndio tulikuwa tunahangaika hivi tufanye hivi tufanye hivi.
Yes. Sawa sawa.
Kiukweli ameumia sana kichwani, kwa habari kusema mtamwaga hivi Haiwezekani. Ni kwanza huwezi ukatambua chochote kama ni mtu.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo unachomtambua PRISCA unamtambua kuanzia hapa kushuka chini, ndio unamtambua, lakini huku hatambuliki kama ni binadamu.
Shuka chini. Yes. Bana. Hatambuliki vizuri.
Ameumia sana, na tulipomtoa kule tukaja naye huku pia nilibahatika kuitwa nikaingia mle mochwari.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo yule msafishaji alitoa vitu pale. Kwa hiyo hapa upande huu pote pakabaki shimo, amebaki upande.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kusema tutamwaga hatuwezi. Labda tuna hata hivyo ndio nimeshaanza kufanya taratibu.
Sawa.
Uzuri wake kiongozi yupo wa CHAMWITA ambaye alihangaika jana sana kutafuta gari na kulileta pale, tukawa tumekuja na mwili, ndio labda naye atawasalimia kidogo, maana tumehangaika naye.
Sawa sawa. Ndio. Sawa. Ndio, ndio. Sawa.
Kwa hiyo swala ni kwamba tutaaga kupitia picha, na saa hizi tayari nimesha confirm na mtu aende akatengeneze picha, aweke maua pembeni.
Sawa. Picha. Sawa. Ndio. Picha nzuri.
Kwa hiyo ili tumwage mwenzetu kutumia picha.
Yes. Picha. Sawa sawa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji, tunakushukuru, asante sana kwa maelekezo mazuri, nadhani kila mmoja amesikia. Amen. Sasa majadiliano ya kwamba tutamwaga kanisani au kule kule yatapatikana hapa hapa baada ya muda mfupi. Tutakaa kamati kuu.